أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumungira sala na salam uswatul anam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tuendelea na darsa ya risala تعليم المتعلم في طريق التعلم، تعليم المتعلم في طريق التعلم، risala ya الشيخ الإمام برهان الدين الزرنوجي رحمة الله تعالى عليه. Na jero chibula katika sehemu ya haja muallif rahimahullah ta'ala alangire wala budda li talib alilm min almuwadhabati ala ad-dars wat-tikrar fi awwal al-layl wa akhirih, fa inma bayna al-isha'ayn wa waqtu as-sahari waqtun mubarak. Wa qil ya talib al-ilm bashir al-wara'a wajannib an-nawma wa turki ash-shib'a. Na'am, نعم. طيب، ولا بد لطالب العلم ni lazima kwa mkaula elimu min almuwadhabati ala ad-dars, bimaana min almulazama. Almuwadhaba معناه الملازمة له, kulazimiana na darsa yake. Muwadhaba maana kufuzafuza, kulazimiana, sawa. Watikrar fi awwal al-layl, na kuivuzavuza sharia fi awwal al-layl, mwanzo wa msi, wa akhirihi, na mwisho wa msi, sawa. Watikrar, na kuivuzavuza darsa hiyo fi awwal al-layl, mwanzo wa chiro, awwal al-layl wa akhirihi, na mwisho wa chiro. Fa inma baina al-isha'ain, hakika gati gati ya isha mbili, maana yake ni awwalul layl, huwa awwalul layl, ma baina al-isha'ain huwa awwalul layl, maana yake gati gati ya sala ya isha na sala ya maghrib gati yake. Wa waqtu as-sahari wa huwa akhirul layl. Waqtu as-sahar huwa madha? Huwa akhir waqtu as-sahar, ni mwisho wa chiro. Waqtu mubarak, ni wakati wenye baraka. Waqtu as-sahar ni wakati wa suhuri, sio? واختلف أهل العلم في هذه المسألة، na أهل العلم اختلفيana katika mwisho wa chiro ni hahi sehemu gani, lakini ahsanu ma qila fihi, wakati yani kauli ambayo yedi ilongika katika akhirul layl ni kwamba ma baina al-fajr al-kadhib wal-fajr as-sadiq, wa hadha huwa ikhtiyari Abi al-Fadl ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Ulongo kwamba ni gati ya baina al-fajr al-kadhib, gati ya mtondo uja ambao ni wal-fajr as-sadiq. طيب، كما يقول الله سبحانه وتعالى نقول حتى يعني كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. طيب، na hiyo ni ikhtiyari ya al-Imam Abu al-Fadl ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Kisha kama waqila ya talib al-ilm, ewe mkaula elimu, bashir al-wara'a, bashir al-wara'a, galuka mtakutumikira halali. Ya talib al-ilm, ewe mkaula elimu, bashir al-wara'a, galuka mtakutumikira halali. Wajannibi an-nawma, zijingire hale nrongo, waturuki shiba, ileke nyigusa, leka kumemeza zinda zako nding. Na swala ino yalingana na hali yako. Kunowe baye nkawa ndivyo reko baye lazima aje nyingi sio mali. Kunowe nao kaya yeye bambwani nyingi ya mdiba, hasa we nyingi kukudiba wewe kukuletera ntongo kukira doroga, lekana nayo. Na nyigusa maana yake kwamba kila siku we kuguta, basi kila siku kuguta, kama ni somo hukufunga, sawa, kama ni somo hukufunga.
Nyigusa nawe kuja kura kadha ina tubula kubandula kale kakuja kuja kama nitekayo kuja kale kama ni kuja kuja kale mbuni kuja kale nyigusa basi wewe ndako kukaibule masambiro mdina newe full one full charge hiyo ni kulongwa. Lakini mara mara kidogo kuja mayambani kuja jahangandezia zina afya kidogo kukusula migongo la basi laguka ni kawaida kako guka wewe ni mtenyugusa ba mwisho salizo mzinda ahunu wita wakalonga masala ya faida nga itena longozi wewe wagona walewa chikaza kukuza gamgamba vile bani kongani ona. Kwa hivyo ntongo zaidi si zaidi kiafya pia si zaidi ntongo zaidi na zalawa katika mjo zaidi nazichiziwile longozi inshallah. Ntongo zaidi zere kwa katika mjo zaidi. Tayib, chaji kasir aga dawim ala darsi dawim kuna kwa kila dawamu, lakini sawa ni kwamba dawim ala darsi, daimisha somo, la tufariquhu, sonoleke kusoma. Dawim, endeleza kila siku, ala darsi, masomo yako, darsa yako, la tufariquhu, sonoleke kusoma. Falilmu, hakika elimu, bidarsi, kusoma, qama, ndivyo ikuchimala, watafa, ikuni kula kulanga. Sijaelewana. Falilmu, elimu, bidarsi, kwa kusoma, qama, chimala, watafa, na kula kulanga. Kisha kama wayaghtanim ayyam alhadath, mtu ugolse ghanima wakati udalanyera, kama hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam agamire wa shababika qabla madha qabla haramik, ightanim khamsan qabla khams, galusa faida na galusa ghanima shano kabla hunatupatwa shano. Miongoni mwa hizo wa shababika kabla haramik, udalanyera wako kabla unatugoka mzee ufaidike. Kwa hiyo hano pia na اغتنم أيام الحداثة maana أيام الشباب وعنفوان الشباب, na mwanzo mwanzo uja udalanyera wakati ukiingira ingira house mudalanyera wakati uja faidikira pia. Ayyam alhadatha, masiku yaje mndani mudalanyera wako, wa unfuan shabab, na mwanzo mwanzo min awwal shabab, mwanzo mwanzo udalanyera wangira ingira house gosa gomwe vino vino ngomwe daya wafusa muwana wangira mu wakati uja sivyo ufaidikire. Chara kukiasa miaka mingapi? Ehe, miaka 10 10 mja tukuendelea mpaka miaka 10 na waiza mpaka 45 mpaka at least mpaka iza 30. Sawa, kwa sababu wakati uja ni wakati mtu ambaye afunguke funguke zaidi. Ukavuka 30 35 ni kuzidi wakula chimvuji maro kihakili, kiumanyi, kipambanuzi, kihekima, hasa kama ukajishughulisha na ilmu wakanuka zaidi kabula 40 kabula wakati wa hikma. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsereza wahi baada نعم لما بلغ 40 من عمره بعثه الله رحمة للعالمين، وقد بدأ الوحي بالرؤيا الصادقة، ثم نزل عليه جبريل وهو يتعبد في غار حراء وعلمه كيف يهدي الناس الصراط المستقيم، فبدأ بالدعوة سرا، فكان أول من آمن به السيدة خديجة، علي بن أبي طالب، وزيد بن حارثة. وبعد 3 سنوات أمر بالجهر. Sawa, ana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya akabula miaka 40 Allah subhanahu wa ta'ala amseleze wahi, akamwambia qum faandhir rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Baada ya kabula kama waandhir ashirataka alaqrabin واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati ambao hata Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i kaandika kitabu kabisa kuhusiana na mji ambaye na akachekazina nasihatun kama kusuka kama hizo liman balagha al-40, nasiha kwa yule ambaye abu ile miaka 40. Sheikh Abshir kama kubula miaka 40. Kwa hiyo kabla achira kubula uko lazima chikusanye elimu luvi chikaza kubula miaka 40 chigeuke china chintu cha kuwafaidisha umma wetu, cha kuwaongoza umma wetu. Hasa ni wao jishughulisha na elimu, elimu, elimu. Miongoni mwa mambo ambayo ya kwanza watu mtu wajishughulisha na elimu wajambo ningwa wakula hivi unaweza kubula miaka 40 uigoshe kama hadha wali imunga ulaira hasa faidika ukaza kugamgwa kwamba wewe ni shekhe una tawadhu zako walillahi alhamd, asomeza umma wafaidisha watu wako, sivyo? Maana wana watu mashayikh wafosa hano waita mamlaka al-arabia as-saudiya wama waita kule yani nakaita Damaj عند الشيخ مقبل الوادعي في حياته. Kuna mashayikh wala min Tanzania ila Yemen, waita Hadramaut, wama waita Hadramaut, wama waita kila sehemu, wama waita Damaj, wama wafosa kuno mamlaka al-arab, wafosa Tanzania, wama wafosa hii kila isi yani min Somalia, wafosa Hargeisa, wafosa ana wafosa waita akasome miaka 12, miaka 14, wamwe miaka 32. Baada ya kabinda masomo kala huko male auya waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, weza wakalaha wasomeza huwa suwe wavere hanyuma waje miaka 30 na miaka 40, miaka 50 wefenyezana agami na ntondo mbili za kwa bwira siku limwe kusema kama hizo umwana yani mwana mzee kabisa kongwe, yumwana kidogo faya faya, yumwenga wanoro na kidogo hasi hasi, alafu wose ni wanajeshi hasa wefenyezana agami na ntondo mbili, yuna gana ntondo nne, yuna gana ntondo imwenga. Hasa ntondo sifikiri ntondo zia zimanyikane zichiujishi, kumbe wa kama wafenyezana kama mimi na ntondo nne manake na wavere wanne yuno naam, wavere ni sunna busola hachikureba sivyo mali, lakini ilmu sheikh, watu wajishughulishe na ilmu sawa, tafarragh katika wakati wako elimu hupate baadhi yake mpaka weda wengewe wose, illa an tu'tiyaka kulla tu'tiyahu kulla, mpaka wenge weda wenge elimu no elimu upate. Kwa hiyo agamba kama qila, kama hivyo kulongigwe biqadri alkaddi tu'ta ma tarumu faman rama almuna laylan yaqumu أيام الحداثة فاغتنمها ألا إن الحداثة لا تدوم. بقدر الكد تؤتى ما تروم فمن رام المنى ليلا يقوم أيام الحداثة فاغتنمها ألا إن الحداثة لا تدوم. بقدر الكد وكياس يديbu kupata na dedhali tu'ta na uhingwe ma tarumu ichukunga, ma tarumu ichukunga. Waman rama alula rama yarumu. Tayib, faman rama almuna, uyose naunga naunge lengo jake. Faman rama, uyose nani isile lengo jake aunga lengo muradi wake, basi leila yaqumu achimala chiro huyo uyakunga muradi wake achimala mbwani achimala na chiro. Wa ayyama alhadathati, wa ayyama alhadatha maanake ayyama alshababi, wakati wa udalanyera, faghtanimha ufaidikire. Ala inna alhadathata la tadumu, manyani hakika wakati wa udalanyera hukuendelea, bimaana ay la tabqa fama anta fihi min quwwati alshabab tazulu anka. Sawa, haukusigaira male wakati uno nguvu zino joruna nazo tazulu tazula kwako wewe. Wazi. Wakadhalika suila al-Imam Ahmad, kama sikosea ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, kaga ma tadhkuru min ash-shabab, walonga mbwani kuhusiana na udalanya? Qala gaka annahu kana shay'an fi kummi fasaqat. Ma maana lakum? Tayib. Kwa hiyo kagani chiho kwamba nachijerekwe mwikumi yangu mie kushikisha na chalaga lahasi si chero kwangu mie. Naam. Wala yujhad wala yujhidu nafsahu juhdan yud'ifu an-nafs, حتى ينقطع عن العمل، بل يستعمل الرفق في ذلك، والرفق أصل عظيم في جميع الأشياء. هذا الحديث لا أصل له، هذا الحديث لا يثبت. طيب، ألا إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق، ولا تبغض على نفسك عبادة الله تعالى، فإن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. أيضا وهذا الحديث أمامنا أيضا لا أصل له. Hadithi zile mbili ya kulanga haithibiti kwa mtume, neno nao kadhalika haithibiti kwa mtume, zote mbili hadithi ambazo hazina asli. La nafsuka matiyatuka farfuq biha, wala nafsuka matiyatuka farfuq biha, bali ino ni amthalu al-arab, sababu ni mifano ya wakatoera watu qadiman wa hadithan, zamani na jero pia, mifano ambao wakutora kwamba nafsuka matiyatuka ay bimanzilati al-jamal, ika kwamba manzilatu al-jamal alladhi tarkubuhu, tayib, alladhi tarkabu alayhi liyaqta alayhi marahil as-safar. Wala yujhidu nafsahu, na talibu ilmi sana aijaribu na kuidadhalisha nafsi yake, juhdan, dadhali ambayo yudhifu nafsa, ikudhaufisha nafsi yako, hata yanqati, mpaka mtu adumke min anil amal, kuileka kazi. Sono ujire dadhali mathalan jero waga hadhihi al-layla laylatu salaf, sio ga laylatu salaf ani waige salaf, yani kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Ya aya hiyo ina tafsiri tatu. Aya hiyo kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, tafsiri miongoni mwa tafsiri hizo kanu qalila, na wagaluka wona ni wadodo, min al-layli, na chiro nao, ma yahjauna, na hawakagona. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri yake ili kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kanu qalilan, na kugaluka ni kujeche kwao, min al-layli, kulawana na ichiro, ma yahjaun, icho wakugona. Mia pia kuna tafsiri ndio izile masala kama haya. Maana hause oyaga chiro chino ni lailatu salaf wasola gama jero inshallah juzu 10 ngansali bidaya wa nihaya cha Ibn Kathir ajibanhulas chafasa kwa bidaya wa nihaya cheza kitabu cha Imam Adh-Dhahabi Siyaru A'lam an-Nubala cha Banhulas Sheikh, cheza kitabu cha Miftahu Dar as-Saada cha Imam Ibn al-Qayyim Banhulas, wezagana nga Majmuu al-Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Banhulas. Chiro hicho chiro wasoma vitabu aigosa mgosi usoka nusola wagona miezi miwili, baada ya miezi mitatu kudala kitabu wana waita lailatul yatima, kufasa kuita lailatul salaf waita lailatul yatima, chiro chia wagona wagovosi bila wako kusoma. Kwa hivyo ngomani chiro chino kusoma nusu chino nusu na ino naweza chibwere longozi maulama na akanyamanya kwamba nepa mtu anasokera katika mathalan wasoma hadithi unaona kusokera fosa ita katika mfano amthalu al-arab au katika shairi diwani ya shuara unafosa katika diwani fosa ingira katika adab mathalan. Miongoni mwa vitabu ambavyo ni rai jiddan mtu nikaona sokera chino ingira chino ni Siyaru A'lam an-Nubala cha Imam Dhahabi rahimahullah, yani ukingira babu ino afisa ino ukingira mathalan kama kitabu cha al-Imam Ibn, kama sikosea, Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, ana kitabu Ahbaru al-Hamqa wal-Mughaffalin, habari za mahezi na waja mughaffalin. Kama hicho unapata hicho lani ra'i jiddan, yani ukafungula safha ino ukasoma ino nabinda ndugu ya uga mansoma mie wewe umu hamna chini wasoma jia, au kitabu kitabu al-Adhkiya cha Ibn al-Jawzi, sawa. Yani hivyo, yani kadri wabinda mwingine kabisa wafasa hicho ona wafasana waita kitabu chake pia Ibn al-Jawzi, kitabu cha Saidul Khatir wasoma pia wafosa pia cheza katika nahwu wana, yani wafosa hivyo katika uzakuzi hivyo wajana jenda hivyo, yani mwisho waona nafsi yako ilmu izoera. Lakini wafosane waona sokera kusoma nahwu alwadih juzu ya kaidi Wagubika chitabu waita kwisimu wako ingira TikTok masaa 10 na maidi mndani mwa TikTok. Hadha marad. Tayib, hadha madha maradun taban. Bal yanqati hatta yanqati an al-amal, mpaka mtu adungu kuileka kazi. Bal yastamilu ar-rifq, bali mtu atumikire mbwani, atumikire upole, maana yake atumikire at-ta'anni. Wazi? Wa akhdhu ash-shay'i shay'an fa shay'an, na kuviswala vintu chimwenga hadi chimwenga. Warifqu aslun adhim, na upole ni chivoko chikulu fi jamii al-ashya, mndani mwa vintu vose, mndani mwa vintu vose. Wa fi sahihi, katika sahihi qawli sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alongere agambia inna Allaha rafiqun yuhibbu madha? Yuhibbu rifq. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na kautogola upole, kautogola upole dignasho dibrin. Lakini hadithi hino hano aletira hano haina sanad male, hadithi ambayo ni la yathbut an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Tayib, qala ala inna hadha ad-din matin, manyani hakika dini ino hano ni dini ambayo matin, imara, dini ambayo imariki. Faughilu fihi birifqin, basi ingirani katika dini kwa upole. Faughilu fihi birifqin, ingirani katika dini kwa upole. Wala tubghid ala nafsika, nasono wikahatize. Tubghid albaghdha, sawa, baghdha maana yake sono uchukize, sono ukahatize nafsaka, nafsi yako, ala nafsika, sono ukahatize nafsi yako ala ibadat Allah ta'ala, sono ukahatize watumwa wa Allah tabaraka taala. Fa innal munbatta, hakika yule ambaye ekale hagati, maana yake nakaita kundu kuja akaita habuire kunalawire kafusa kale ekale hagati, munbat etangwa hiyo ekale hagati kushindi wake afo habuire uko alawire nao muhiyo wake nao kafusa kale. La ardan qata'a, hadumule msanga, yani la ardan, hana msanga qata'a udumule, wala dhahran, wala hakuna mgongo abqa asigaire kuni, wala dhahran, wala dhahra abqa, wala hakuna chini kunyuma kwa kasigazi. Dhahr manake waraa dhahrihi, hakuna chosa kile kunyuma kwake. Ya basi longozo kwa habuile kunyuma nako manake ile kile chini kibani. Kisha qala hadithi na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haina asli ma hadithi nafsuka matiyatuka, bali ni amthalu al-arab, kama hivyo walongire al-Imam Salih al-Usaymi, hiyo ni amthal al-arab qadima wa hadithan, kanu yaqulun nafsuka matiyatun, ay manzila bimanzilati madha? Bimanzilati al-jamal alladhi tarkabu alayhi liyaqta'a bika marahil as-safar. Nafsuka matiyatuka, nafsi yako ni chikwero chako, chikwero. Farfuq biha, basi ionere huruma. Nafsuka matiyatuka, nafsi yako ni chikwero chako. Farfuq biha, ionere huruma. Kisha kaleta nasiha na kuhimiza. Thumma kisha kama la budda li talib al-ilm, la budda li talib al-ilm min al-himmati al-aliya fi al-ilm, ni lazima kwa mwanafunzi alete agaluke na himma ikulanga fi al-ilm, katika elimu. Fa inna al-mar'a, ni hakika mtu, yatiru bihimmatihi, apuluka kwa himma yake, katairi, kama vya ndege, yatiru bijanahihi, kupuluka na mawawa yake. Ikhwani fillah, elimu ndivyo hunaingire kadri nkulu katika moyo wako, hupate mali isipokuwa kidogo sana. Elimu ndivyo unaishughulikira sana, unaifikiri, unakuwa na himma alia jiddan, hamu hulu kabisa, wasinyahale na sisi ni tarajum ulama, na sisi tarajum ulama, mtu anagauka na himma alia jiddan, sifamani yani mtu afasahano afasa isi yake aita isinuhu kabisa. Zamani kuna baadhi ya salafi, yani mtu agamu kadumula masafa mbokoroshana 500 km per hours ita Baghdad, kala Spain Andalus, aita Baghdad akasoma ilmu 500 km per hours, ndo akaula ilmu pekee chuana chujero kama mgosi fasano tike jamaa swala ni hala bado kwera gari ile sio chigamana kwera gari. Ndio maana ilmu chukinga kadri yake wale chinu cheneva unachinga kadri nivyo chukukuzidi kukupata wewe, chukukuzidi yani ukuzidi kuchipata kwake. Wanu wama anaka jamaa kanha jamaa tigiti sio chisoma katika adabu talib ilm maana ni mambo al-Bukhari.
Isa Bukhari Isa.
Tayib manyasi qishri shekh mama jamaa kanha matigiti ya duligo duligo, kisha kaali kwa kande kama shekhe jero kuna mahali utango da'wa mwaliko karibu hemera qanaa, lakini jero naga mashehe na habari ya fulani na fulani anajaga fulani kakutanga kwako, hata darsa chimazaga na habari je kidogo hai silima chakubura kusana badi titukuja suyo mwalimu kakuja nguku, yani hiyo nguku nguku nguku. Ona ilmu never inaingwa kadri yako ndivyo kuzidi kuipata kwako. Tayib, qala Abu Tayyib, kala Abu Tayyib na ino tarjama yake itangulia kaisoma Al-Mutanabbi. Qala Abu Tayyib, qala Abu Tayyib ala qadri al-azm ta'ti al-azaim wa ta'ti ala qadri al-kiram al-makarim wa tu'zamu fi 'ayni as-saghir sigharuha wa tasghuru fi 'ayni al-'azim وتصغر في عين العظيم العظائم. على قدر العزم، على قدر العزم. Abi Tayyib agama ala qadri al-azm, wa kiasi ya goani yako taati al-azaim, wa kiasi goani yako hivyo ndivyo ukubula goani zako. Unagamba mia ninago, yani mtu anago kuna goani, unaona mtu mgosi ni goani shi galuka na goani mie chinu chino na chileke chileke sawa, yani mtu neva ana goani hakuaminika kabisa. Na kama bandera ukombe unaziki na ukuita wewe mgosi gauka na goani, hasa katika kusoma mwezi uno. Mie ni fani ya hadithi, fani ya hadithi zile ambazo muktasara mpaka nkabula mutawassit, ndivyo kujenda. Tayib, watati ala qadri alkiram, na yabwirwa mambo yaja, yani ala qadri alkiram, kwa kiasi ya sharafu yako wewe. Alkiram, ala qadri alkiram, kwa kiasi ya sharafu yako au ala qadri alkarim pia iza katika nuskha hiyo, katika pia iza, yani ala qadri alkarim, kwa alkiram, kwa kiasi ya ukarimu na usharafu yako. Almakarim, mambo yaja hili makarim al-akhlaq, zio tabia za zedi mbuli za zedi zio zapatikana kwa kiasi ya sharafu ambayo unanayo wewe. Wata'dhumu fi aini as-saghiri, na yagaruka ndodo katika hamu ndodo yagaruka sigharuha, ndodo yake. Watasghuru, yagaluka ndodo fi aini saghiri, mndani mwa ziso au mndani mwa hamu ndodo, sigharuha, ana hamu zake zile ndodo, mtu wake mlio ambaye ana hamu ndodo galuka ni mdodo. Watasghuru fi aini al-azim al-azim, na yagaluka ni ndodo fi aini al-azim, katika hamu ija nkulu, al-azim, mambo yaja makulu. Watasghur, na yagaluka ni ndodo fi aini al-azim, ndani ya hamu nkulu, al-azim, mambo yaja makulu. Na yagaluka ni nkulu na hamu ndodo ndodo zake, yani yagaluka ni ndodo kabisa. Lakini unaguka mna hamu nkulu, wagaluka mbwani mbuli zako sasa zaguka ni mbwani, una hamu nkulu, mbuli zako sasa zaguka mbwani ni nkulu kwako wewe. Talabul ilmi waguka ni Nkulu kwako wewe, lakini vena gauka hamu yako ni ndodo, talabul ilmi yagauka ni mbwani saghir kwako wewe, sivyo? Maana hivyo kumaanisha. Kisha kaleta kauli ino hano kwangu mimi, kaongeza kauli ino, nadhani uko kwako haikule mali ino. Ihris ala kulli ilmin tablughu al-kumala la taqif inda ilmin wahidin kasala فالنحل ناحق من كل فاكهة إياك بالحق هذا الشمع والعسل الشمع فيه ضياء في ضياءته والشهد فيه شفاء يشفي العلل. Kwa hiyo kuna kwangu kuna mambo liongeze lakini ziko male na chizidaliki. Kwa hiyo والرأس في تحصيل العلم sio au ngara والرأس في تحصيل الأشياء na asli katika kupata vitu, yani الرأس maana yake الرأس chivoko, maana yake rukn, chihendo cha kukonga vintu, kupata vintu. Aljiddu walhimma ni dedhali na hamu, ni dedhali na mbwani na hamu nkulu, mrugoke na hamu, manake ruknu katika kupata vintu ni jiddi na himma alia. Faman kanat himmatuhu hifdhu jamii kutubi Muhammad ibn al-Hasan, uyosi hamu yake negaluke kuhifadhi vitabu va al-Imam Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, sio Muhammad ibn Hasan rahimahullah ta'ala, waqtarana bidhalika al-jidd, no ahambatisha katika himma yake, jiddi yake, no ahambatisha dadhali, kana himma no aleta bani dadhali. Walmuwadhaba bimaana almulazama, no alazimiana na darsa yake. Fadhahiru, hiyo ambayo idhahiri, yahfadhu annahu yahfadhu aktharuha, akayena hifadhi vingi vyake vitabu hivyo vya Imam Muhammad ibn Hasan, au nisfuha au nusu yake. Ama idha kanat lahu himma aliya, niva anagauka na hamu mkhulu, walam yakun nahagaluke lahu jiddu, yeye ana dadhali, hana dadhali, sawa, yani yeye hana dadhali, au kana lahu jiddu, au yeye ana dadhali, walam yakun lahu himmatun aliya, lakini yeye hana hamu jesere male, la yahsulu lahu alilm, haikupata hapata male huyo elimu illa qalil, isipokuwa elimu napata elimu ndodo kabisa, hapata male ilmu isipokuwa ndodo chivana huyo hapata male ilmu isipokuwa napata elimu ndodo kabisa. وذكر الشيخ الإمام الأجل الأستاذ رضي الدين النيسابوري رحمه الله تعالى، ورضي الدين النيسابوري صاحب الطريقة في علم الخلاف المعروفة بالرضوية في 3 مجلدات. نجد شفتان الطريقة في علم الخلاف رضي الدين النيسابوري رحمة الله تعالى عليه. أيوه في كتابه مكارم الأخلاق أن ذا القرنين لما أراد أن يسافر ليستولي على المشرق والمغرب شاور الحكماء وقال: كيف أسافر لهذا القدر من الملك، فإن الدنيا قليلة فانية وملك الدنيا أمر حقير، فليس هذا من علو الهمة. قال الحكماء: سافر ليحصل لك ملك الدنيا والآخرة. فقال: هذا حسن. وذكر الشيخ الإمام الأجل الأستاذ رضي الدين النيسابوري رحمه الله تعالى في كتاب مكارم الأخلاق، شيخ مكارم الأخلاق، أن ذا القرنين، حقيقة ذا القرنين تبانا، حقيقة ذو القرنين، يعني ذو القرنين ذهب لما أراد أن يسافر ليستولي على المشرق والمغرب، wakati aungire asafiri kuita ajamanyambani akatawale mashriq na maghrib. Shawara alhukama, kauza ushauri Mahakimu waja kauza ushauri mahakimu. Waqala kalonga kaifa usafiru lihadha alqadr min almulk, vihina nisafiri kwa kiasi ino nanayo katika sharafu na ubogoro. Fa inna dunya qalilatun faniya, na ika dunia ni ndodo yenye kusira. Umulku dunia, na ubogoro na umiliki wa dunia, amrun haqir, jambo ambalo likuberwa. Falaysa hadha fi min uluwi alhimma, ino haikulawana na himma ijisaree male. Qala faqala alhukama, kalo walonga mahakimu waje, walonga mahakim, safir safiri we, liyahsula laka mulku dunya, ili upate wewe kumiliki ubogoro wa dunia, wal akhira, na akhira. Faqala kagamba hadha hasan, basi ino ni yedi. Kisha anawataja hadithi ruwiya min wajhain dhaifain, hadithi ino ihokerwa katika asira mbili, hasira hizo zose nazo ni dhaif. Tayib, أنا حديثي ضعيف kabisa. Ama qisa ya Dhul Qarnain, هذه الحكاية ذكر فيه علو الهمة، ذكر فيه علو همة ذو القرنين. ذو القرنين همة yake, وأنه لم يتطلع إلى تحصيل الدنيا, kwamba yeye hakasinya male kupata mbani kupata dunia, wa inma hakasi vituma arada, kwamba yeye ma huwa a'zam min dhalik, chintu ambacho ni chukulu kushinda dunia, haungile dunia kabisa. Dhalika huwa alladhi na'atuhu al-hukama, nayona niyo maulama amnyameza na'at wamgambire wamhimize. Tayib, idh qalu, haja wagambire safir safiri we, liyahsula lak, ili upate we milku dunia, kuimiliki dunia, wal akhirah, na akhira. Qala fagamba hadha hasan, fabadala fihi quwwatahu, no alava ndani yake quwwa yake. Tayib, na hadha yemi sono kaule dunia galuko na himma kulanga na dunia na elekana na mwani lekana nayo. Nastamir. Tayib, yakfi, نكتفي بهذا القدر. الله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.